Asante Mungu wa mbingu na nchi mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu tumeanza maombi yetu. Bwana tunakuomba tukikualika mahali hapa katika uwepo na upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wewe uliye Mungu usiyeshindwa, wewe uliye Mungu wa nguvu zote, wewe uliye Simba kabila ya Yuda, wewe uliye Alfa na Omega, katika jina la Yesu tunakuinulia sifa na utukufu Bwana, kwa maana umestahili peke yako Mungu mkuu. Asante kwa maana hapana mwingine zaidi yako. Tunakuja na kujiosha ndani ya damu ya Yesu, damu iliyo na nguvu, damu iliyo na mamlaka, damu iliyo na uweza. Tunakuinua Bwana katika siku kama ya leo, tunakuja mbele zako Mungu kwa namna ya kipekee, kwa namna ya shukrani, kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi Bwana tangu ilipoanza mwaka 2024. Bwana umekuwa pamoja nasi, umetubariki, umetusaidia, umetulinda, umetuokoa na mitego ya wawindaji, umetutoa katika mitego na matarajio mbalimbali ya adui zetu. Umetuokoa Bwana, umetusaidia, umetushindia, umekuwa nasi Mungu, umeitetea kazi yako, umeipigania, umeishindia Mungu, hata leo iko hai tena, kinyume na maadui na watesi waliotaka kuiharibu na kuiangamiza kazi hii mahali hapa, katika jina la Yesu. Ninaleta shukrani za kipekee Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa maana tulianza na wewe mwaka huu ulipoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza ya mwaka 2024. Bwana tulikuomba na tukaweka agano na wewe Mungu, tukasema ya kwamba hakuna mmoja kati yetu atakayeangamia wala atakayepotea, bali utatusaidia Mungu, bali utatutetea Mungu, bali utatushindia na kutufikisha kumaliza mwaka. Baba, tazama katika siku ya leo tunayo kila sababu Mungu, ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 12, Bwana, ikiwa imebaki siku moja kuweza kumaliza kabisa siku ya mwisho ya mwaka huu 2024. Bwana, lazima tuje mbele zako kwa shukurani, lazima tuje mbele zako Mungu tukushukuru wewe na yale yaliyoshindikana kutoka, yaliyokuwa vita katika maisha yetu. Umesema namna hii haiwezi kutoka ila kwa kufunga na kuomba, nasi ndio maana tumekuja mbele zako pamoja na kushukuru Bwana katika jina la Yesu. Tunaamini yale yote yaliyobaki kama ukuta, kama kizuizi, katika jina la Yesu, yaliyobaki kama mto ufurikao, yaliyobaki kama kizuizi, yaliyobaki Mungu kama uadui na uharibifu katika maisha yetu, hakika Bwana tunaamini ya kwamba Mungu katika maombi haya ya leo na kesho, Bwana liko jambo na kwenda kutenda. Asante mwaminifu wa milele. Wako wengi tulianza nao safari katika mwaka huu tukitegemea kwamba wakitegemea watamaliza mwaka pamoja nasi, wakitegemea watafika siku kama ya leo, lakini wengine wetu Bwana tayari wamesafiri, hawako duniani tena. Lakini Bwana umetupa neema, sio kwa sababu sisi ni wema, sio kwa sababu sisi ni wazuri, sio kwa sababu sisi tuna fedha, lakini ni upendeleo wako Bwana, ni neema yako, kwa maana kila upendaye kumluzuku amluzuku wema na fadhili zako Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuadhimisha. Nasi katika siku ya leo katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mungu tukisema yale yote yaliyosalia Bwana, yale yote ambayo tukutenda sawa sawa, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako Mungu wa Ibrahimu, tunaomba huruma zako Mungu wa Isaka, tunaomba huruma zako Mungu wa Yakobo, wewe unayeweza kutuokoa na kutuponya na kutoa katika maangamivu mbalimbali, katika jina la Yesu tunakuita Adonai, tunakuita Elishadai, tunakuita Jehova Shama, tunakuita Jehova ile, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo tunakuinua Bwana, tunakuita Elishadai, tunakuita Mungu, nakuita kwa ajili ya watu wako, nakuita kwa ajili ya kanisa, nakuita kwa ajili ya taifa Bwana. 2024 yako mambo mengi ya machozi, yako mambo mengi ya huzuni ambayo Mungu ameshambulia watu wako, lakini Bwana katika jina